Kitu muhimu sana ni kuelewa kwamba kuku hasa broiler sector ina transform malighafi kama maize, soya na kufanya uzalishaji iwe ya kuku. Yaani inasaidia kwenye value addition kutoka primary production mpaka tunafikisha end product kwenye viwanda vya poultry processing na pia kwenye uzalishaji kwenye mayai. So ni muhimu sana kuweka mazingira iwe consistent. Kwa tuone mwaka jana maize ilikuwa bei kwenye 400, 300 na mpaka imefika 400 na ikagaflika ikafika mpaka 900 na sasa hivi imeshuka kidogo kwenye 700. Sasa athari kubwa kwenye hilo ni lazima tuwe na consistency kwenye bei ya malighafi tunayotumia kwenye tasnia yetu. Huwezi ukawa umeanza kuzalisha kitu kwa bei ya 300 na kitu, uwe ghafla kwenye miezi miwili ifike 900. Wale waliowekeza kwenye production ya broiler production hawana uwezo wa kudili na swala kama hilo, na wale waliopo kwenye tasnia hiyo, wafugaji wadogo wanafilisika. Wakiwekeza leo inachukua wiki 6 7, uwe kuku anaweza akauza sokoni live bird. Ndio tasnia, yani smallholder basically ni wale wanaouza as livestock, live product. Lakini sasa yeye akianza na bei ya maize ilikuwa 400 na ghafla kwenye wiki 4 imeshafika 900, hawezi kustahimili kupanda bei kwa kiasi hicho.
Naitwa Doreen Maro, ni makamu mwenyekiti wa TAPIFA, lakini ni mfugaji wa nguruwe. Katika ufugaji wa nguruwe tuna changamoto ya machinjio. Machinjio ya kisasa, tunapozungumzia machinjio zipo ndio, lakini zilizopo ni nyingi ni za private kiasi ambacho zinawanyonya sana wafugaji. Uchinjaji unaofanyika kwenye zile machinjio, shingo inakatiwa kwenye mabega. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani wafugaji wanavyoumia. Na machinjio zilizoko michochoroni ni nyingi sana kiasi ambacho hata zile machinjio zilizo rasmi hazipati malighafi kutoka kwenye mfumo ulio rasmi.
Kwa upande wa kuku, bei ya malighafi ni kweli ni changamoto na ni vyema wakalizungumza, na kwa kuwa nimefurahi wazalishaji wa vyakula vya kuku nao wapo, naamini sasa mtaongea kwa lugha moja. Wote mnafanya biashara. Kwa hiyo huyu anayezalisha, aliye kwenye biashara ya kuku, chakula cha kuku ni kichocheo muhimu cha kuangalia mnyororo wake wa gharama, kwa sababu kuna mnyororo wa gharama na mnyororo wa thamani, cost chain na value chain. Lazima zote ziangaliwe sambamba au sawia, simultaneously. Kwa hiyo ni vyema huyu anayezalisha vyakula aseme kwa nini anauza bei hiyo, na huyu pia ambaye naye anauza kuku wake, kama hawezi kuuza kuku zaidi kwa mfano ya shilingi 5,000, 7,000, 10,000, iweze kwenda vipi. Alafu mtaleta mapendekezo, tutayaona na jinsi gani unaweza kufikiria kwamba hilo lifanyike, bila kusahau mdau wa tatu, mlaji, nalo ni la muhimu. Kwa hiyo ni vitu vitatu hivyo, huyo anayemfuga kuku, hawa kina Dennis, kina Lea na wengine. Lakini je, yule naye anayeuza chakula cha kuku, kwa mfano Silverland, cost chain yake ikoje? Huo ndio ushauri wangu. Lakini je, huyu mlaji anapokuja kununua, ili muangalie mkakati wenu wa gharama au mkakati wa kuuza, pricing strategy, kama mtatumia cost plus au mtatumia market driven. Yote ni mikakati inayokubalika katika mikakati 8 ya kupanga bei. Sasa hilo nawaachia ninyi, alafu mtapanga ili wadau wote watatu muweze kuwa vizuri. Inaaminika kwamba kufikia mwaka 2022, just miaka miwili ijayo, kutakuwa na upungufu wa nyama nyekundu takriban tani 130.
Na ni kwamba watu tayari wanaanza kushift kwenda kwenye nyama nyeupe. Nyama nyeupe maana yake ni kuku na nguruwe, si ndio? Kwa hiyo mara zote tunasema changamoto inapokuwepo upande mmoja ni fursa kwa upande wa pili. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka wadau wawekeze kadri wawezavyo katika sekta hii ya nyama nyeupe, yani nguruwe pamoja na kuku, ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na kufidia hayo mahitaji ambayo yanahitajika. Lakini niwaombe pia Watanzania, ili hawa wadau, hawa wawekezaji wanaowekeza katika tasnia ya nyama nyeupe na nyekundu waweze kufanikiwa, tupende pia vya kwetu, local content. Kwa nini tunaanza kutafuta kuku kutoka nje? Why? Wakati tuna kuku milioni 79. Kwa nini tunaagiza mayai kutoka nje? Kwa nini tuagize nyama ya pork kutoka nje ya nchi? Kwa nini? Kwa tupende pia kula vya kwetu, ni jambo la maana.